Gatuzi la Nakuru. Kaunti ya Nakuru ni mojawapo ya kaunti 47 humu nchini ambazo malengo ya ugatuzi yanatekelezwa kwa mujibu wa katiba. Kifungu cha 174 na 175 vyote hivi vikiweka wazi malengo na kanuni za serikali za ugatuzi. Mafanikio ya ugatuzi yakiendelea kushuhudiwa miaka 15 iliyopita tangu katiba kuidhinishwa. Mafaa haya yakitokana na kazi na majukumu 14 yaliyogatuliwa ili kutoa huduma bora, endelevu, karibu na watu wote maeneo ya mashinani. Kaunti ya Nakuru iliyo katika bonde la Ufa na yenye eneo la takriban kilomita za mraba 7,500 na inayoongozwa na Gavana Susan Kihika imekuwa mstari wa mbele kuendeleza mada ya mwaka huu ya kongamano la ugatuzi ambayo ni ugatuzi kama kichocheo cha usawa, ushirikishwaji na haki ya kijamii kwa watu na kwa ustawi. Ingawa ugatuzi sio tu mfumo wa utawala, bali ni njia ya kuhakikisha utoaji wa huduma bora kwa usawa na shirikishi kwa wote. Baada ya Gavana Susan Kihika kuchukua hatamu za uongozi, mara moja kazi na huduma kwa wakaazi ikaanza. Afya. Ushirikishwaji wa wataalamu wa afya kutoa huduma za matibabu ni msingi mkuu kwa maendeleo, kwani haiwezekani kuongoza wananchi na jamii ambayo inaugua, kila mmoja akiwajibika. Huduma za afya kaunti ya Nakuru kwa mfano, kuimarisha afya ya mama na mtoto, sehemu ya kunyonyeshea watoto katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nakuru, ikifanya kaunti ya Nakuru kutambuliwa na shirika la afya duniani WHO. Mifumo ya kinga ya afya vilevile ikiimarishwa, kituo cha kikanda cha kisasa cha kushughulikia magonjwa ya saratani kikitegemewa katika utoaji wa tiba ya maradhi hayo. Usimamizi wa Gavana Susan Kihika ukiendelea kujenga hospitali za daraja la 4 pamoja na kuweka vifaa ukiendelea kushika kasi katika kila kaunti ndogo 11 za kaunti ya Nakuru.
Mimi naelewa lazima watu wangu wawe na hospitali mzuri, ili mkiwa na wakati mtu anahitaji kwenda kwa hospitali mnakuta kuna good facilities, medicine na pia wafanyikazi wa hospitali, nurses and doctors. Sawa sawa.
Huduma za afya hazijaelekezwa tu katika sehemu moja, bali zinatolewa kote mashinani. Biashara. Kuhusu biashara, Gavana Kihika ametoa jukwaa na mazingira ya sawa kwa wawekezaji na wale wanaonuia kuanzisha biashara ili kukuza uchumi wa kaunti ya Nakuru.
Na nikisema modern market, nasema ile soko yenye iko na mahali cold room. Kama ni viazi mnaweka pale isiharibike. Iko na mataa, iko na maji, iko na choo. Kama mnanyonyesha kama mimi, kuna room ya kunyonyesha watoto.
Hazina ya Wezesha iliyozinduliwa hivi majuzi ikivutia wafanyabiashara, vikundi na hata vyama vya ushirika.
So right now tuko na 100 million. Hii ni ya enterprise fund. Na nyinyi kama ni wamama vikundi mnashikana, mko registered, please apply. Wamama na not just wamama, hata youth na wazee, group zenyu zinapata from 50,000 ile kidogo to 200,000. Lakini cooperatives mnapata up to 5 million. Milioni 5. Na si story ya jaba.
Fedha hizi za mikopo ya riba ya chini zikiimarisha shughuli za kiuchumi ikilinganishwa na taasisi zingine za kifedha ambazo riba zao ni za viwango vya juu.
I am happy to announce that we have also benefited from the Wezesha Biashara Fund, the revolving fund from the county government of Nakuru. We were a successful beneficiary of a total of Kenya shillings 5 million, which we received, and we have put the money into use.
Juhudi hizi zikitoa fursa za ajira na huduma zaidi za kijamii.
When the Wezesha Biashara Fund was launched by Her Excellency Susan Kihika, we were happy that we were the beneficiaries. And since we received the money, we have secured a piece of land where the factory will be constructed for the long shelf life milk. We have even gone ahead and paid the first installment for the loan. Why we are happy about the loan is that the interest rate is the lowest ever. It is at 6% interest rate.
And we are going to pay for this loan for a period of 24 months. It is my opinion that going forward, Nakuru County will be able to shine in their activities, especially group activities, to make these organizations to thrive in their businesses.
Kilimo. Kilimo kikiwa ndio uti wa mgongo wa kaunti ya Nakuru na pia kitaifa, sekta hii inasalia mwajiri mkuu.
Fertilizer, subsidized fertilizer kupitia mkono wa William Ruto the president ilikuwa 7,500, akairudisha chini ikafika 2,500, na mimi kazi yangu ni kufanya last mile delivery ifikie karibu na nyinyi.
Ufufuzi wa kilimo cha pareto ukiendelea, pareto ikipandwa katika maeneo bunge 8 kati ya 11 ya kaunti ya Nakuru. Zaidi ya wakulima 13,000 wakijihusisha na kilimo hicho, wakipata miche na huduma mbalimbali. Zaidi ya ekari 2,300 zikipandwa pareto. Kuhusu kilimo cha parachichi au avocado, zaidi ya miche 800,000 ikisambazwa kwa wakulima zaidi ya 17,000. Mwaka wa 2023-2024, kaunti ya Nakuru iliuza nje takribani tani 114,000 na tani 116,000 za avocado mtawalia. Ekari za avocado zikiongezeka kutoka ekari 916 hadi ekari 7,146 mwaka wa 2023. Kilimo cha alizeti au sunflower kinaendelea kutia fora kutokana na mafuta yake ya kupikia chakula. Jumla ya tani 45 za mbegu za alizeti zikisambaziwa wakulima wapatao 12,000, ekari za kilimo hicho zikipanda na kufikia ekari 20,000. Wakulima wa ng'ombe wa maziwa wakipigwa jeki kufuatia mpango wa kisasa wa kaunti ya Nakuru wa kutungisha ng'ombe wa kike mimba kwa bei nafuu maarufu kama AI, Artificial Insemination, kupitia vyama vya ushirika 28 vilivyoidhinishwa na kusambaa kote kaunti ya Nakuru.
Tumefanya subsidized AI program, 4,378 inseminations. Hizo tunatumia cooperative. So kila mtu make sure ameingia kwa cooperative. It is the best model for the farmers.
Huduma hizo zikipiga jeki uzalishaji wa maziwa katika kaunti ya Nakuru.
In dairy, ninyi Kuresoi South najua maneno ya maziwa mko mbele sana. Tumepeana 3,000 liter milk cooler kwa Soitaran and Arutani Farmers Cooperative, over 400 farmers.
Idara ya maendeleo ya mifugo na uvuvi ikiendelea kuhakikisha mkulima hahangaiki. Vilevile maziwa na vidimbwi vya samaki vikiimarishwa kutokana na mpango wa kuweka samaki wadogo katika sehemu hizo kote katika kaunti ya Nakuru, wavuvi wa samaki wakipata ajira na kuinuliwa kiuchumi, wakaazi wakiimarika kwa lishe. Barabara na miundo msingi. Mpango wa Imarisha Barabara unaendelea kuleta matumaini ya kufunguliwa kwa barabara nyingi ambazo hapo awali hazikuwa zinapitika. Mpango huu ambao unaendelezwa katika wadi 55 za kaunti ya Nakuru ukirahisisha usafiri na uchukuzi wa bidhaa kutoka shambani hadi sokoni. Tangu Gavana Susan Kihika alipoingia afisini, zaidi ya kilomita 3,000 za barabara zimekamilishwa. Wahudumu wa bodaboda hawajaachwa nyuma. Vituo 88 vya kubebea wateja vimeweza kutengenezwa ili kuhakikisha kuna mpangilio na sehemu salama za kuhudumia wateja wao. Madaraja yasiyopungua 65 yamejengwa ili kuunganisha sehemu mbalimbali na kupiga jeki usafiri, hasa sehemu ambazo zimekuwa zikishuhudia mafuriko ya mara kwa mara. Kuhusu usalama wa wakaazi, wapita njia na kuhakikisha uchumi wa saa 24 unajengeka, minara ya taa maarufu kama mulika mwizi imetengenezwa kukiwa na jumla ya minara na taa za barabarani isiyopungua 1400 katika sehemu tofauti za kaunti ya Nakuru. Changamoto ya muda mrefu ya kuziba kwa mitaro ya maji ikipata suluhu kwa kuzibuliwa na ujenzi wa zaidi ya kilomita 170 ya mifumo ya mitaro ya Kupitisha maji na maji taka, ukarabati wa vituo vya mabasi hususan ujenzi wa kituo cha mabasi cha Molo pamoja na kile cha Shabab kilicho jijini Nakuru ukibadilisha sura ya vituo vya usafiri wa umma. Vituo hivyo sio tu vya kuondoa misongamano ya magari, usalama na usafi, bali pia vitawarahisishia mwendo wale walio na changamoto za ulemavu pamoja na walio na umri wa juu. Kwa kuzingatia mwongozo wa jiji endelevu, kilomita 4 za sehemu za watu kutembelea katikati mwa jiji la Nakuru zimejengwa, hali inayotoa mazingira salama na kuridhisha kwa wanaozuru jiji la Nakuru. Vijana na michezo. Ili kukuza vipaji vya vijana, mwaka wa 2023, Gavana Susan Kihika alianzisha kituo cha kisasa na cha ubunifu cha vijana mtaani Bondeni, eneo bunge la Nakuru mjini Mashariki. Vijana wakiwezeshwa kurekodi miziki yao kwa urahisi. Kituo hicho pia kina kitengo cha mitindo na ushonaji wa nguo kinachowawezesha wanawake vijana kupitia mafunzo na upatikanaji wa vifaa maalum. Mpango huu unakuza uhuru wa kiuchumi na usawa wa kijinsia, mamia wanafunzi wakifuzu.
Nimekuwa hapa kwa textile for like one year now, 'cause nilijoin hapa last year March.
Wanaohitimu wakianzisha biashara zao za ushonaji na wengine kuajiriwa katika kampuni tajika jijini Nakuru na katika miji na sehemu zingine za taifa la Kenya.
Nafanya cutting, nafanya production, yani naweza fanya nguo end to end, meaning naweza kata, nishone na bado naweza deliver.
Shuhuda zikielezea udhabiti na ubunifu wa vijana kwa wanawake.
Naomba tu niweze kusema asanti kwa Susan Kihika kwa kutupa na hii nafasi ya kuweza kupata kazi, hata kama tunapata mapato kidogo, at least saizi si yuko kwa street, silali kwa street, nalala kwa nyumba, naweza kujilipia hata kanyumba kangu.
Pia kinasaidia katika upatikanaji wa soko kwa bidhaa zake ndani na nje ya nchi.
Siwezi taka maisha ya street tena. But nitaweza kusaidia watu wenye wako street. Maisha ya street ilikuwa ngumu, juu mimi nilizaa nikiwa na 15 years na nilizaliwa hapo town. First born wangu ako na 22 years. Watoto wangu ni 6, na venye nilizaaga huko town kulikuwa mashida mingi. Mashida za town zinakuwa ngumu.
Sare za shule na za michezo, mikoba tofauti, sare za wanaofanya kazi hotelini, wanaofanya kazi katika sekta ya afya, sekta ya umma sawa na sekta binafsi vikipatikana humo.
Matumaini yangu, naomba nikipata pesa nifungue ka biashara kangu niweze kuweza kusaidia watoto wangu. Kwanza huyo wa PWD.
Nimefaidika na hii project ni ati naweza fanya production ya nguo mingi. Unajua mtu akikuja hapa, tumekuja tukaupskilliwa. So nikikuja ningekuwa nafanya nguo moja, but saizi naweza fanya more than 5 per day. Na pia wameni upskill. Kuna kwa na mentorship programs zenye huwa tunapewa bado.
Wenye wanapata shida huko nje, hapa Nakuru Textile Hub wanapeana masomo ya bure na wanaweza kukufundisha vizuri, na unaweza kupata, ukiweza kupata kuweza kushona nguo hapo unapata unalipwa na piecework.
Himizo la vijana kujiunga na vyuo anuwai na ufadhili mwingine wa kimasomo ukitolewa.
Wazazi wangu tafadhali nawaomba mnipee hawa watoto wenyu mlete kwa vocational training centers, wenye hawakuingia university ama wenye hata hawakumaliza form 4 wakuje kwa vocational trading centers, I mean vocational trading VTC, si ndio? So that waweze kusoma, cause kama county inapeana kila student 30,000 shillings. 30,000. Kwa hivyo muwalete tuweze kuwapatia skills, na ile tu pesa ya juu mzazi anafaa kulipa ni ya examination na lunch. Na tumepeana direction, every student mwenye ata apply for bursary wa vocational training college or VTC atapewa bursary ya examination na ya lunch, so that mzazi analipa zero. Sawa sawa. Mimi ni mama ya watoto na siwezi taka watoto wetu wakose kusoma kwa bidii, si ndio hiyo? Kwa hivyo katika education bursary, huu mwaka umeisha, Tumepeana basari za 440 million katika Nakuru County. Kwa hivyo hii financial year yenye tumeanza juzi in July or July 1, niko na 400 million ya county mzima yenye mtatuona hapa karibuni in January tukiletea watoto wetu.
Maji na mazingira. Kaunti ya Nakuru inaendelea kuimarisha huduma za maji hata ingawa imekuwa ikitajwa kama kaunti yenye uhaba wa maji. Hii ni kufuatia ununuzi wa mashine maalum na ya kisasa inayochimbia wakaazi visima vya maji ambayo imegharimu shilingi milioni 70. Maji safi na salama, usambazaji wa maji kwa matumizi ya nyumbani kwa mifugo ukiimarishwa. Sasa akina mama wakitoa mitungi migongoni kama alivyoahidi Gavana Susan Kihika, na sasa wakiendelea na shughuli mbalimbali za ujenzi wa uchumi na maendeleo ya kijamii. Ufadhili huu ukifanikishwa na serikali ya kaunti ya Nakuru pamoja na mpango wa Floka unaojumuisha juhudi mbalimbali za ndani zinazotekelezwa katika kukabili mabadiliko ya tabia ya nchi. Marembesho ya sehemu za umma na za kubarizi kama vile bustani ya Lions Garden ikikarabatiwa ikizingatia njia za kisasa za uhifadhi wa mazingira. Bustani hiyo inaendelea kuwavutia wasafiri na umma kwa ujumla, wakipumzika na kustarehe, wakipunga hewa safi iliyo na sehemu ya kunywa maji safi na mazingira salama. Elimu. Manifesto ya Gavana Susan Kihika sio tu manifesto iliyo kwenye karatasi, bali ni manifesto iliyo hai, kwani inaenda sambamba na sera ya kitaifa ya shule za chekechea kuhusu afya na lishe, na anatekeleza mpango wa kuwapa wanafunzi hao wa shule za umma na za chekechea chakula shuleni bila malipo. Ni mpango maarufu kwa jina la Lishe na Mama, idadi ya watoto shuleni ikiongezeka maradufu.
Na nikaanza ile program ya lishe na mama. Si watoto wanakunywa uji huko? Mnajua hivyo? Kwa hivyo katika hiyo lishe na mama program hapa ECD enrollment katika kaunti mzima ya Nakuru ilipanda kutoka 59,000 ikafika sasa 65,000 county-wide due to this program.
Pia umesababisha kufunguliwa kwa shule zilizofungwa hapo awali, wapishi wakiajiriwa, walimu zaidi wakihitajika na kuajiriwa, watu wa huduma wengine wakihitajika.
Kwa hivyo hapa juzi mimi nimeajiri 192 ECD teachers. Kulikuwa na wengine 306 wenye walikuwa on contract. Sasa wote 498 nimewaweka permanent and pensionable.
Mpango huu ukisaidia familia zilizo katika mazingira magumu kwa kuhakikisha watoto wao wanapata milo yenye lishe. Si hayo tu, ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka, kaunti imejenga na inaendelea na ujenzi wa madarasa ya kisasa ya wanafunzi wa shule za chekechea na kusambaza viti na madawati yanayolingana na umri wao.
Pia kwa infrastructure ya madarasa ya watoto wetu, nikasema hakuna tena kujenga tu darasa mnawacha hivi ili watoto bila anything, watoto wanaingia hawana desk, hawana chairs. Sijui kama mnaona ile chairs na desks tumeweka kwa ECD yenye iko mzuri sana ya watoto wachanga. Iko blue, green, red, purple, so that mtoto akiingia kwa hiyo shule anafurahia. Pia nimefanya a lot kwa kumake sure tumejenga choo katika ECD so that watoto wetu wasishare choo na wale watoto wakubwa. I must safeguard our little children.
Uboreshwaji wa sehemu za kuchezea, vifaa vya kisasa vya kidijitali vya kujifunzia ukitiliwa mkazo. Bodi ya Jiji la Nakuru. Tangu mji wa Nakuru ulipopandishwa hadhi na kuwa jiji mwaka wa 2021, mabadiliko yameendelea kuonekana. Hadhi hii ilileta ujio wa bodi inayosimamia jiji, shughuli na mipangilio yake. Ili kuimarisha ubora wa maisha na ustawi wa kiuchumi, bodi imeanzisha miradi inayochochea na kuwiana na sera za kitaifa na za kaunti. Hatua hii ikiangazia hasa lengo la 11 la maendeleo endelevu ambalo haja yake ni kuifanya miji kuwa jumuishi, salama, dhabiti na endelevu.
Miradi inayotekelezwa ikiangazia uboreshaji na ufikiaji wa usafiri bora, uchukuzi na udhabiti wa jiji na kuhifadhi utamaduni kupitia michezo na sanaa ya mijini. Uga wa Afraha. Ukarabati wa uwanja wa Afraha Stadium ni mojawapo ya kipaumbele na kutimiza hitaji la kisheria la uainishaji wa miji na kukuza utalii wa kimichezo na burudani. Miundo msingi na barabara. Halmashauri ya jiji imeweka kipaumbele kuhakikisha kuna usafiri bora pasi na misongamano na kuziba mianya iliyokuwepo kabla ya kuwa jiji na kuona kila sehemu ya jiji inafikiwa na wote kwa urahisi. Wanafunzi wa shule na umma kwa ujumla wakipata sehemu salama za kuvukia barabara, sehemu za kutembea, kuwepo na alama za barabarani, taa zinazotumia miale ya jua ikiwemo kamera za CCTV, mitaro salama ya kupitisha maji na maji taka. Hatua hizi zikiendelea kulipa sura mpya jiji la Nakuru na kuwa jiji linalofikika zaidi na endelevu. Fedha. Utendakazi wa kifedha wa kaunti ya Nakuru unaendelea kuimarika kila kukicha. Kwenye robo ya kwanza ya mwaka wa kifedha wa 2024 2025, kaunti ya Nakuru iliorodheshwa ya 4 kutokana na mapato iliyokusanya. Kufikia katikati ya mwaka iliweza kukusanya shilingi bilioni 1.35 ambayo ni ongezeko la asilimia 18 kutoka mwaka uliotangulia. Hata hivyo, mwaka wa kifedha wa 2023 2024, kaunti ya Nakuru iliorodheshwa ya 5 nchini kutokana na mapato iliyokusanya na kufikia shilingi bilioni 3.3 ambayo ni sawa na asilimia 5.6 ya mapato ya kaunti. Juhudi hizi zimewezeshwa kutokana na mifumo salama ya kifedha na ya kidijitali inayohimiza uwazi na ufanisi, malipo yasiyotumia pesa taslimu katika sehemu zote za mapato, ukusanyaji wa mapato au ushuru ambao hautumii pesa taslimu, matumizi ya mifumo ya teknolojia ya mawasiliano katika shughuli zote za kifedha, ufuatiliaji wa kimtandao kwa shughuli zote ambazo zimeidhinishwa na zimeratibiwa kwa malipo, kukuza urahisi wa kufanya biashara, kushirikisha tume ya EACC na kuimarisha mifumo ya ndani kwa lengo la kudhibiti visa vya rushwa na ufisadi. Ardhi. Kuzinduliwa kwa maabara ya mfumo wa taarifa za kijiografia ikiwemo za ardhi na serikali ya kaunti ya Nakuru kumeleta afueni, kwani taarifa mbalimbali za anga, mipaka, mali asili, miundo msingi, usafiri, mipango ya miji zinatolewa kwa haraka na sahihi ikilinganishwa na hapo awali ambapo mteja angesubiri kwa muda mrefu kabla ya kupata habari sahihi na anazohitaji. Uwezeshaji huu ukipiga jeki utoaji wa huduma bora zaidi na pia kuzidisha imani na uaminifu kati ya wananchi na wale waliotwikwa jukumu la kuwahudumia wananchi. Hivyo basi, pazia la kongamano la ugatuzi linapofunguliwa na kufungwa mwaka huu, ni dhahiri shairi kwamba kaunti ya Nakuru ni kaunti yenye fursa tele.